Tumsifu Yesu Kristu. Mtazamaji mpendwa wa Jugo Media, karibu sana katika kipindi chako pendwa cha Kanisa, tukikuletea basi vichwa vya habari na kwa ufupi habari mbalimbali ambazo zimejiri katika magazeti yetu ya Kiongozi pamoja
Magazetini na Tumaini Letu.
na tayari tunayo mezani kwetu hapa kwenye meza zetu za hiari hizi eh?
Kumbuka leo ni Jumamosi tulivu, unajua umeshatoka jumuiya hapo ulipo.
Kabisa kabisa.
Kama hujaenda jumuiya, hakikisha wiki ijayo unaenda jumuiya. Kuna watu hawaendi jumuiya, wewe kijana, wewe uende jumuiya.
Mungu anakuona.
Wewe unaenda jumuiya.
Waka oe, segment yenu hii bwana.
Ehe.
Wale ambao mmemiss jumuiya, karibuni sana tuungane nasi basi tujue yapi yaliyojiri katika magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu. Lakini kabla ya kuanza kurasa za magazeti siku ya leo, nikukumbushe basi uweze kubonyeza hiyo batani hapo kwa namna yoyote inayoonekana, ikiwa ni nyeupe, ikiwa ni nyekundu, ikiwa ni nyeusi, ikiwa ya blue, lakini maandishi yasomeke.
Subscribe.
Hayo basi yatakurahisishia wewe kuweza kutupata kwa karibu zaidi, lakini nasi kuweza kukufikia kwa ukaribu zaidi. Lakini haina gharama zozote za malipo, haimalizi bando wala haimalizi chaji, bali wewe utabonyeza na kukurahisishia kuweza kutupata kwa karibu zaidi. Karibu sana tuweze kuungana pamoja katika kipindi cha Kanisa Magazetini siku ya leo.
Chini.
Nianze bwana na gazeti la Kiongozi. Naona kwenye habari kubwa kabisa ukurasa wa mbele, habari inasema ubinafsi katika rasilimali za taifa unatugawa.
Ubinafsi katika unatugawa.
Katika rasilimali za taifa unatugawa.
Gawa.
Anasema walionacho hawaoni njaa za wengine, wanajilimbikizia mali, lakini ushoga, usagaji ni matokeo ya kudorola malezi kwa familia.
Aha, sasa hapo kuna kutugawa hapo, kuna huo ubinafsi unaotugawa.
Ndio.
Maana yake kuna watu bwana wakishakuwa kwenye vitengo mahali, kila kitu wanataka kiende kwao.
Wao basi ndo wao.
Kila kitu wanataka kiende kwao.
Yaani yeye kwanza ana pesa. Ana wadhifa fulani. Anataka na mtoto wake naye awe na wadhifa na pesa.
Awe na wadhifa, baba, mjomba, shangazi.
Mjomba awe na wadhifa na fedha. Yaani hawa majirani watajua wenyewe, mradi mimi ile channel yangu ya familia ikae vizuri. Na hata nikizipata na akishazipata sasa tunaendelea kuzijazia.
Lakini hajui kwamba hili ni jambo la kitaifa, ni la wote.
Yaani pale palipo tunaendelea kujaza.
Endelea kujazia.
Na milioni 10, wewe una buku, itabidi hilo buku lilete pale apate milioni 10 na buku.
Ehe. I say hiyo ni hatari sana.
Hiyo inatugawa. Habari kutoka ukurasa wa pili, lakini habari nyingine kutoka ukurasa wa 4 ikisema Askofu Kasala adhimisha jubilei ya miaka 25 ya upadri. Hongera sana kwake Baba Flavian Matindi Kasala kwa kuadhimisha jubilei ya miaka 25. Hongera sana kwake. Tunaendelea kukupongeza sana baba yetu askofu wa jimbo kuu jimbo Katoliki la Geita. Tunakupongeza sana, tunaendelea kushukuru sana, tunaendelea kukuombea sana. Mwenyezi Mungu aendelee kukujalia afya njema. Miaka 25 ya upadri si midogo. Mimi hata ya kuzaliwa bado sijafikisha 25. Kwa hiyo ndio hivyo.
Eh?
Kwa hiyo tunaendelea kukuombea sana, Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki baba yetu. Tunakupenda sana wana Jugo Media. Soon tunaweza tukaja hapo Geita tukaweka makazi. You never know.
Ni kweli.
Naam, lakini basi nihitimishe ukurasa mbele na habari picha inaonyesha picha ya waziri wa fedha Mwigulu Lameck Nchemba akimpatia zawadi askofu wa jimbo Katoliki la Geita Mhashamu Flavian Kasala kama zawadi ya serikali kwa jubilei ya miaka 25 ya upadri baada ya misa takatifu iliyofanyika katika viwanja vya jimbo mkoani Geita. Hongera sana, hadi serikali imeamua kutoa zawadi nzuri kabisa hii.
Hiyo ni kumpa kongole.
Ni Monstrous wametoa.
Yes.
Hongera sana kwako, tunaendelea kukuombea. Basi nirejee kwenye kurasa za ndani na nikianza na habari kutoka kurasa wa 3 inasema Kanisa Katoliki lihamasishe amani kuelekea uchaguzi serikali za mitaa, katibu mkuu TEC asisitiza. Huyu ni Padri Charles Kitima.
Yes.
Yeye anasema serikali kanisa bwana lihamasishe amani.
Amani ni muhimu sana.
Naam, nikiendelea pia ukurasa huu wa 3 habari nyingine ikisema wananchi wanaomba rushwa kwa wagombea uchaguzi waonywa. Kuna wachaguzi wenyewe wanaomba wenyewe wananchi.
Wanaomba rushwa. Ehe, wanaona kabisa hapa kipindi cha uchaguzi kimefika, huu ugali unakuja, ugali unakuja.
Ndio kipindi cha kupata pesa hichi kipindi kikipita kuja tena ni mbali.
Ehe. Watu wamekaa unajua bana, nikwambie kitu kimoja kama ulikuwa hujui bana.
Ndio.
Katika nchi zote duniani, nchi ambayo inaongozwa kwa madalali ni Tanzania.
Ndio.
Yaani Tanzania wamekaa kimtego wa kutafuta, wa kupata hela.
Of course. Yani sisi tuna madalali official na unofficial. Yani kuna madalali wengine hata hapa tu naweza nikatoka hapo nje nikamuuliza mtu, bwana hivi hapa naweza kupata wapi kitu fulani?
Ehe.
Ananiambia, wewe una shilingi ngapi?
Ehe, mapema sana.
Yani tayari
Yaani watu wamekaa mkao kudaka mchongo.
muda wote yani ili nadhani ni miongoni mwa matokeo ya kukosekana kwa ajira.
Ehe. Hapo lazima tuangalie tunaishije bwana.
Yanapelekea watu kuanza sasa kutafuta namna mbalimbali za kuishi.
Tunaishije.
Mwisho wa siku tunaangukia huko, lakini si vizuri sana.
Kwa hiyo wale ambao wanaomba rushwa waache kabisa, kwa sababu hiyo inaweza ikasababisha athari kubwa sana kwenye nchi.
Naam, ni kweli kabisa. Naam, niendelee basi na makala kutoka ukurasa wa 8, nasema darasa la msamaha Atusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea.
Tunaweza kuendelea.
Mathayo 6 mstari wa 12, makala kutoka ukurasa wa 8. Lakini ukurasa wa 9 makala anasema babu na bibi wapewe nafasi stahiki malezi ya wajukuu. Babu na bibi. Mimi mwenyewe na wishi siku moja nikiwa babu bwana, ni bebebebe wajukuu zangu, kuna raha yake.
Wanatamani kuwa na wajukuu sana.
Sana.
Wakati sasa hivi hata mtoto mmoja unataka kuwa mjukuu, unataka kuwa na mjukuu. How?
Tunaiendea kwanza sakramenti ya ndoa, tutokomeze uchumba sugu. Naam, nikiendelea ukurasa wa 12 makala inasema ukatili kwa watoto ulianza walioko tumboni tukakaa kimya.
Aha.
Wazazi mpo? Naam, lakini nihitimishe kurasa za ndani gazeti la Kiongozi na makala kutoka ukurasa wa 13 inayosema zifahamu mbinu za utume na malezi kwa vijana. Wazazi, makala yenu hii, lakini hata kwa vijana pia makala yenu inawahusu mbinu za utume na malezi kwa vijana kutoka ukurasa wa 13 inahitimisha kurasa za ndani na za mbele gazeti la Kiongozi. Turejee kwako Tumaini Letu.
Kwenye Tumaini Letu bwana leo hamna mambo mengi, lakini kwanza mwanzo kabisa habari kubwa yenye maandishi makubwa ambayo naiona hapa inasema waabuduo watu waonywa.
Naam.
Inamaanisha kuna watu wanaabudu watu.
Wanaabudu watu.
How comes?
Yaani tumeambiwa tu tusiabudu miungu wingine, lakini kuna wanaoabudu watu sasa.
Watu wanaabudu watu. Yaani bwana hata ukikuwa unaabudu miungu wengine, wewe sio miungu, ni watu. He?
Hapo hakuna cha bora tena. Yaani hakuna kuabudu watu wala kuabudu hiyo miungu mingine, vyote haviruhusiwi.
Wala miungu wengine. Lakini sasa mtu ambaye anamwabudu mtu, huyo sasa huyo ni kama amechanganyikiwa kabisa.
Hiyo yote ni miongoni mwa dalili za kuwa na umaskini.
Kwa sababu umaskini. Kwa hiyo inamaanisha na
Kukosekana kwa fedha kunafanya watu waanze kuwaabudu baadhi ya watu kwa mambo fulani.
Lakini unajua kuna watu hawajui wanaabudu watu lakini hawajui kama wanaabudu watu. Umeona?
Kwa namna wanavyoishi nao ni kuwaabudu.
Ehe, yani ni kuabudu. Kwa hiyo namna yote ya kuabudu mtu, kama unaishi na mtu unamnyenyekea sana, kama yani ndio unamuomba yeye ndio akusaidie kila kitu. Sana sana tunaangalia kwa mfano waganga. Watu wanakuwa wanaishi na waganga kama wanawaabudu.
Waganga wa kienyeji. Kuna waganga madaktari hapo.
Ehe, kuna waganga wamekula PhD za kutosha.
Kuna waganga hao wa kienyeji sasa.
Sasa tuongelee hao, tunaongelea waganga wale ambao wanapiga tunguli. Wale bwana hutaki kuabudu. Usiwe unaabudu mwanadamu kwa sababu anaweza akafa muda wowote kama wewe unavyokufa, anapata changamoto za hela muda wowote kama wewe unapata changamoto ya hela.
Na. Of course.
Wakati unaenda kwake kutafuta utajiri, naye anataka wewe uje kwake ili umpe hela apate hizo hela.
Ili apate hizo pesa.
Kwa hiyo sasa kwa nini asijitafutie utajiri?
Shai kuona movie moja, mganga alifuatwa na majambazi, akashtuka akasema Yesu wangu, nikasema kumbe naye huwa anasali.
Umeona? Ehe.
Hamna, unaweza kukuta mganga na rozari naye. Kwa hiyo haya yote yanawezekana.
Ana rozari na yeye kwa sababu pale ile pale ni biashara kama biashara. Ndio maana nimesema Tanzania inaongoza kwa madalali. Yeye ni dalali pale. Anakulinki kati ya kati ya matatizo na solution.
Negotiator.
Lakini ni mambo tu ya mazingaombwe, hamna chochote pale. Lakini kuna taarifa pia inasema hii nimesoma hapa, waabudu watu waonywa, inapatikana ukurasa wa 2. Najua mtazamaji ataenda kuisoma, si ndio?
Safi.
Lakini pia tunaambiwa watembea peku wala viporo wana akili kuliko wala chipsi.
Acha. Usiniambie bwana nivue viatu hapa nilianzishe na mimi.
Hii ni hatari sana. Ehe, yaani nakwambia
Taratibu nikirudi nyumbani wali wangu na ulaza kwenye friji, asubuhi naanza kukesha nao.
ndugu yangu, ukiwa unakula viporo, ukiwa unatembea peku, unakuwa na akili kuliko wala chips. Hapa najua watu ambao wanafunzi nataka kufaulu, ushajua cha kufanya hapo.
Na hao ndio miongoni mwa watu kwanza hawanaga viporo.
Unakula chips sana.
Unaweza kukuta mwanafunzi ana miaka mitatu yote mpaka anamaliza yuko hostel, kiporo anakitolea wapi?
Anakitolea wapi? Ni chips tu.
Ni chips kwenda mbele.
Kwa hiyo ukitaka kuwa na akili vizuri, usile chips, kula viporo na utembee peku.
Sasa na imani inatoka kurasa ngapi hiyo?
Hiyo inapatikana ukurasa wa 14. Kwa hiyo ukiingia kwenye ukurasa wa 14 pale utaelewa kwa nini wanasema hivi, wala chips na viporo wala viporo na nini na wanatembea peku, wana akili.
Na watembea peku. Na imani hapo wameindicate vizuri humo ndani kurasa wa 14 viporo vya namna gani pia, isije kawa anakula hicho hicho kiporo cha chips pia.
Ehe, kwa hiyo mimi hapa kwa sababu nataka gazeti la Tumaini Letu mkalipate kesho, kuanzia leo inapatikana, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu nataka gazeti lipatikane, siwezi nikawasomea ambacho kipo ndani, mtaenda kujisomea wenyewe.
Kabisa.
Mimi siwasomei, mtaenda kujisomea wenyewe. Kwa hiyo hapa kwenye ukurasa wa 5, hapa nimeingia taarifa za ndani hapa.
Ndio.
Ukurasa wa 5 tunaambiwa kwamba wafundwa kukomesha ukatili. Wafundwa kukomesha ukatili. Na nikiangalia hapa bwana, kuna habari picha ambayo naona watu wawili wameshikilia bango kubwa ambalo limeandikwa funguka, alafu ukatili dhidi ya wanawake na watoto haumwachi mtu salama, chukua hatua.
Ukatili. Ndio. Ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Kwa nini wanawake na watoto? Kwa hiyo maana yake kama ni wanawake na watoto, maana yake hapo yani wanaonyanyaswa ni wanawake na watoto.
Kuna wanaonyanyasa hapo na watoto.
Aya, nani ananyanyasa?
Alafu wanyanyasaji ni nyinyi sasa.
Ehe, ambao hajatajwa maana yake ndo wananyanyasa.
Timu Mandevu.
Lakini
Lakini siku hizi watu Kote kote watu wananyanyaswa.
Hapa mwenyewe naanza kushangaa. Kwa nini wanaume hawaweki? Kwa nini wanaume wanyanyasi jamani?
Kuna kipindi cha Lady Eyes kile unayekutana naye macho mekundu, sio wote Lady Eyes. Hata baba kachezea nyumbani huko.
Kuna watu wamepigwa mikofi ya kutosha.
Kapigika.
Amepigika. Hapo unajua watu wanaweza kaona wanaume kwa sababu ni watu ambao wanaonekana wana nguvu, wao hawanyanyaswagi.
Ndio. I think nilishawahi kuona mahali, nadhani ni kuna chama pia cha wanaume wanaonyanyaswa na kipo kabisa.
Aha, sasa kama mpaka chama kipo, kwa nini hawatuandiki huku bila kwambia jamani?
Shida ya wanaume huwa hatupendi kuzungumza vitu vya namna hiyo, tunaona kama tunadhalilika.
Hatusemagi. Aha.
Kwa hiyo mtu anaendelea kuchezea nyumbani huko, simkute mtu anakesha baa, anafikiria akirudi nyumbani mkongoto anaokutana nao.
Unakaa kimya. Inakuwaje? Kwa hiyo kuna unyanyasaji wa namna hiyo jamani, watu ambao wanalinda haki za kibinadamu pia mnatakiwa muangalie wanaume, msiangalie tu na wanaume wananyanyasika.
Ndio. Of course.
Tena kipindi cha siku hizi wanaume wanapigika nyumbani, wanaosheshwa vyombo, yani ni matatizo makubwa sana.
Umeliongea kwa uchungu, umo nini?
Yaani nimeliongea kwa uchungu sababu najua kinachoendelea, watu hawajui behind the scene inakuwaje.
Wewe unajua umo nini?
Mimi simo lakini
Sema ndio tunaanza hapa hapa, ukweli na uwazi.
wanaume ukiteswa usiseme.
Tena.
Usiseme.
Sasa tutajuaje sasa, tutasaidiwaje?
Maana ukisema ni matatizo. Lakini sasa inatakiwa wale ambao wanaandika hizi wanalinda haki za binadamu, nyie mnatakiwa mjue kwamba wanaume wanateseka lakini hawasemi.
Sasa watajuaje bila kusema?
Kusema haitakiwi. Mwanaume hutakiwi kusema. Unasema wewe mwanaume unaenda kulalamika unateseka. Hauwezekani. Lakini
Sawa twende.
ukiteswa kaa kimya. Lakini wale ambao wanatakiwa kujua haki za binadamu, nyinyi mjue kwamba tunateseka wanaume, lakini hatusemi na hatutaki kusema.
Jamani, hiyo inabidi nianze kumuuliza vizuri mara baada ya kipindi, maana naona dalili si nzuri hapa. Tuendelee.
Tunateseka sana, tunateseka sana. Sasa pia tunaambiwa kuna ukurasa wa ukurasa huu ni ukurasa wa 15, demokrasia inavyotoweka kwa kishindo cha vyama vingi. Kwa hiyo kuna namna demokrasia kama inataka kutoweka hivi kwa kishindo cha, sijajua hapa, sitaki nikisomee mwandishi amemaanisha nini hapa, utaenda kujipatia ile gazeti usome, lakini ukiangalia baadhi ya matukio unaweza ukaelewa kwa nini kitu kinaweza kuwa kimeandikwa kwa namna hii, kwa sababu
Of course.
kwenye mambo ya kisiasa yanavyoendelea endelea, unaweza ukaangalia ni kwa nini mwandishi hapa anasema demokrasia inavyotoweka kwa kishindo cha vyama vingi. Utajipatia gazeti lako la Tumaini Letu na utapata uhondo huu. Sasa mimi nadhani hapa nimemaliza kurasa zangu za ndani.
Kurasa za ndani na za mbele. Ndio.
Ninasubiria kwenda kwenye kurasa za michezo, lakini nataka leo wewe ndio uanze michezo.
Hakuna shida, kiongozi atatuongoza kunako kurasa za michezo na burudani, na nikianza na habari kubwa kabisa kutoka kurasa za michezo na burudani, inasema ni miujiza Vital O kuiondoa Yanga.
Yes. Vita au kuiondoa, hiyo ninasema ni miujiza.
Yanga ni miujiza.
Lakini nisikie kama yule msemaji anaongelea anasema kwamba Yanga watatolewa kwenye michuano.
Wa Vital O.
Hivi ni kweli wanaongea kirahisi rahisi hivyo au inakuwaje?
Sasa gazeti linasema ni miujiza.
Ni miujiza.
Ngoja tusubiri tuone hiyo miujiza ikitokea hapo pale kwenye viwanja vya Azam Complex.
Okay.
Wanapaita Burundi sasa hivi mara baada ya wale Vital O kuwania ule uwanja wakiwa kama ni nyumbani kwao sasa. Kwa hiyo Yanga anaenda Azam Complex akiwa kama mgeni.
Aha. Kama enda nyumbani, enda ugenini yani.
Na kwenye ule uwanja ni miongoni mwa viwanja alivyovichakaza 5-5 nyingi kwenye msimu uliopita. Kwa hiyo ngoja tusubiri tuone miujiza ya Vital O.
Aha. Tunasubiri miujiza hiyo.
Naam, turejee kwako.
Mimi hapa bwana, habari zangu hapa ni nasema mashabiki wa Simba bado njia panda. Unajua bwana, mimi nikiwa nasoma habari za Simba sasa hivi nakuwa kama sipo sawa sana, lakini unajua na hapo unajua kuna unyanyasaji unaendelea hapa ndugu yangu.
Ndio. Shida nini? Au na hapo wanaume wa Simba mnanyanyaswa?
Hapa kuna unyanyasaji kwa sababu sasa hivi Simba imekuwa kwa kweli, ningeomba haki za kibinadamu za kidunia ziingilie hili swala.
Shida nini? Ndio. Ndio. Swala la Simba tena.
Sasa hivi bwana, kila mahali ukienda Simba inasemwa vibaya. Inasema, unajua mpaka mtu anakuwa anakosa amani, unashindwa kuvaa nguo nyekundu pita kwa amani mtaani.
Lakini mi nadhani hao wanaosema Simba vibaya bado hawaijui vizuri football. Kwa sababu mpira hata Yanga ilipitia kwenye kipindi kama hicho mpaka timu kuwa bora kwa kipindi hiki.
Hawajui.
Simba alichukua ubingwa misimu minne mfululizo. Yanga ndo kwanza amechukua misimu mitatu. Kwa hiyo bado watulie.
Lakini unajua Simba kuchukua misimu minne mfululizo.
Simba ilicheza mara ya mwisho Simba imecheza na Yanga imefungwa goli 5 na tuliiona ilivyokuwa ina perform. Lakini imecheza juzi Simba na Yanga amefungwa goli 1 tu.
Sasa kusema mmoja tu hapana bwana, yaani haitakiwi kufungwa.
Lakini inaendelea kuimprove, improvement ipo.
Simba
Tusubiri kwenye mechi tutakayokutana katika msimu wa ligi.
hizi tuziache. Ya, lakini mimi naamini matengenezo ya timu yanakuja kidogo kidogo.
Miujiza inaweza ikatokea.
Kwa sababu mimi ninachora sometimes wa viongozi wa Simba wanakuwa wana panic.
Of course.
Wangetulia kwa sababu hii Simba imeshakuwa ni timu ambayo inatakiwa itengenezwe iwe kama ile Simba ilikuwa zamani. Kwa hiyo sasa hivi watu wanatupanikisha sana. Yaani wakisikia huko wameongea hivi, toa huyu weka huyu. Yaani hapo mambo yanaanza kuchanganyana. Kwa hiyo tungekuwa tunakaa tunatengeneza timu taratibu taratibu, mambo ingekuwa vizuri sana.
Pole sana.
Kwa hiyo tuachane kwanza na taarifa za Simba.
Pole sana. Ndio ukubwa huo.
Maana Simba ni kubwa, lakini kwa sasa hivi bana tuiache kwanza.
Ndio.
Fountain Gate yatamba kutikisa ligi kuu. Kwa hiyo hapa Fountain Gate bana wanasema kwamba wao ligi kuu
Wameitikisa. Sasa una Coast tuseme nani katikisa ligi kuu?
wanaitikisa.
Singida vipi tena?
Sasa
Na umetikisa kwa kubadilisha jina.
I say hapa sijajua hapo wametikisaje, lakini mtazamaji anaweza akajipatia gazeti lake la Tumaini Letu hapa akaweza kupata burudani hizi ambazo tunazisoma katika gazeti hili la Tumaini Letu.
Lakini pia bila kusahau gazeti la Kiongozi nako yamesheheni mengi, tumekusomea hayo machache. Ni mazuri sana, kuna mengi mazuri ya kujifunza. Mimi huwa ni kila nikihitimisha kurasa za magazeti basi natulia zangu chini naanza kupitia habari moja moja. Kuna mambo mazuri sana ya kujifunza ya kukujenga wewe kimwili pamoja na kiroho. Kuna mambo mengi sana ya kusaidia katika familia yako, katika malezi, katika kila engo ya kimaisha yetu sisi kama Wakristo Katoliki, lakini hata ukiwa dini ya madhehebu nyingine kuna mambo mengi ya kukufundisha au mambo mengi ya kujifunza, mambo mengi ya kujenga kimwili pamoja na kiroho.
Yeah.
Kwa hiyo hakikisha unapata nakala yako ya gazeti la Kiongozi pamoja na Tumaini Letu kwa gharama ya shilingi 1000 tu. Unapotoka Dominikani pale, mengi huwa wanauza magetini tu pale. Ukifika unapata nakala zako hizi gazeti yako shilingi 2000 tu.
Pata nakala yako ukiwa nyumbani pale umekaa zako unasubiria, wakati unasubiria msosi wa mchana, eh?
Ukirudi nyumbani unasoma, unampa mama anasoma.
Ule ndo muda sasa, ule ndo muda unajua ni weekend, hamna kazi.
Dominikani bwana, umerudi zako vizuri, umeoga msafi. Hamna mambo mengi weekend of course.
Bosi asipige simu sijui nini, tutakutana Jumatatu.
Weka flight mode. Wewe chukua gazeti lako, pitia taratibu.
Jumatatu tutakutana kazini, lakini hapo ni muda wa kusoma magazeti.
Lakini pia ukimaliza kusoma magazeti yako basi unahakikisha unawasha data, unaingia ndani ya Jugo Media, tunaendelea kukiwasha hapa hapa. Vipindi ni vingi. Kesho ni Dominika, kutakuwa na maadhimisho ya misa takatifu kutoka maeneo mbalimbali, kwa hiyo hakikisha unasalia hapa ndani ya Jugo Media.
Tosha.
Lakini nikukumbushe, ili uweze kusalia kwa urahisi zaidi, hakikisha unabonyeza hiyo button hapo kwa namna yoyote inayoonekana, lakini maandishi yake yameandikwa, itakurahisishia wewe kuweza kutupata kwa ukaribu zaidi, lakini nasi kuweza kufikia wewe kwa ukaribu zaidi.
Subscribe.
Nikushukuru sana kwa kuweza kuungana nasi siku ya leo. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye umetumia bando lako, umetumia simu yako, umetumia chaji yako na kila kitu chako kwa kuweza kutufuatilia sisi kuanzia mwanzo hadi kufika tamati ya kipindi hiki cha Kanisa Magazetini. Tukutane tena wiki ijayo. Ulikuwa nami Dismas Moses na mwenzangu tuko na cameraman wetu Director Alex Edmund.
Ben Kiko.
Sana kwa huduma yenu, tunashukuru sana. Tukushukuru nawe mtazamaji ambaye uliweza kuungana nasi. Tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri.